Unaangalia Juu Media.
Ikiwa ni siku ya tatu ya ziara ya mwaliko kisiwani Pemba kwa katibu wa idara ya itikadi na uenezi CCM Zanzibar Comrade Hamis Mbeto Hamis, hatimaye leo amewasili Kojani kisiwani kwa mwaliko maalum wa kukabidhi vifaa mbalimbali ikiwemo pampu za maji pamoja na mipira ya maji kwa ajili ya kuleta huduma safi na salama kwa wananchi wa Miembe Mitano vilivyotolewa na mbunge wa jimbo la Kojani Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande. Katika kuthibitisha hatua kubwa za maamuzi ya mageuzi kisiasa kwa wananchi wa Kojani walioamua kuyafanya kwa CCM na kwa upendo wa dhati walionao kwa katibu mwenezi Comrade Hamis Mbeto, hatimaye wamejitokeza kwa wingi katika mapokezi, hali iliyopelekea kusimamisha kwa muda shughuli katika eneo lote la Kojani ili kupisha mapokezi yake.
Mimi nikuombeni sana wananchi wenzangu wa Kojani, mmepata mbunge mzuri, sasa mtafutieni mwakilishi mzuri Chande ili azidi kuleta maendeleo kwa kasi hapa. Ndio maana mmekwambieni, hebu waulizeni hao baada ya miaka 30 na mengine hii mitano mlo hapa, hebu fanyeni hesabu hapa, wapi amefanya. Akija hapa akikaa kwenye vijio vya Alkasusi kahawa na kudanganyeni, anakwenda zake. Yeye anapewa kila mwaka milioni 20 za kusaidia wananchi kwenye jimbo, mbali mshahara wake anapewa. Uko wapi? Wazee wangu nikuombeni tubadilike. Mheshimiwa Chande ana vision kubwa na ana maono makubwa ya kutaka kuwatumikia wananchi wa jimbo la Kojani. Mimi ndo nasimamia ilani ya CCM ya serikali hii, ndo katibu mwenezi, naona najua, na kwa taarifa si ya juu ya CCM na ajua mpaka ya kwao. Mimi si ndo chama tawala, au sio? Uwepo wangu mie tofauti, aje makamu mwenyekiti wao hapa tofauti na mimi kwa hapa.
Hatimaye ikawa ni muda wa kukamilisha kile kilichompeleka Kojani, ikiwemo kabidhi mipira pamoja na pampu kwa wananchi wa eneo la Miembe Mitano vilivyotolewa na Mheshimiwa mbunge.
Jamani, miaka mitano hii tuliyo nayo tumepata zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naomba zawadi hii tuitunze, tuilinde ili 2025 hadi 2030 hadi 2030 mheshimiwa huyu aendelee kutuletea maendeleo ndani ya jimbo la Kojani. Nimefahamika? Nimeeleweka? Chande oye!
Katibu mwenezi Comrade Mbeto Hamis Mbeto akatumia nafasi hiyo kuendelea kuwakumbusha wananchi wa jimbo la Kojani kazi kubwa inaendelea kufanyika ya kuleta maendeleo kwa serikali zote mbili. Nazungumzia serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wabunge na wawakilishi.
Mkoa wenu huu wa kaskazini tunajenga bandari kubwa mbili. Tunajenga bandari ya Wete, feasibility study imekamilika, Wajerumani wameshakamilisha, fedha ishapatikana. Sasa hivi mizigo ya Pemba haitopitia Unguja, haitopitia Mombasa, tunakuja moja kwa moja, meli inakuja moja kwa moja Wete. CCM oye! Lakini tunajenga bandari hapa karibu tu Shumba mjini, ambayo itarahisisha usafiri baina ya Tanga, Pemba, Mombasa. Feasibility study imekamilika, wakandarasi tayari, kesho kutwa tunaanza kazi. Hivi jamani, mnataka nini? Mnataka maendeleo gani? Mfanyie. Maji ndo hayo tunaleta, mashule ya orofa ndo hayo yanaletwa. CCM oye! Lakini kwa ungwana wa Dokta Mwinyi, leo wazee wetu hawa hapa wanatumia miaka 70 wanapata pensheni jamii. Dokta Mwinyi kaitoa 20,000 mpaka 50,000. Kweli si kweli? Jamani, tunazungumza haya mnayasikia. Nani aliwahi kuwafanya hayo? Jamani, aljaza ihsani ila ihsani, kilipo cha wema ni wema. Dokta Mwinyi anatufanyia wema wa Zanzibari. Hawa akija atakudanganyeni tu.
Lolote unaweza kulifanya.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.